E bwana unaambiwa bado jiji linafurahia ule ushindi wa goli 5 zilizovunja rekodi za miaka 55 iliyopita, Simba kuifunga magoli 5 Yanga, lakini hatimaye siku ya jana rekodi hiyo imevunjwa mapema kabisa. Mchezaji Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alifunga goli la 5 kupitia mkwaju wa penalty aliyoupata katika dimba la Benjamin Mkapa, ameposti picha yake akiwa na Chama. Ameandika kwamba "I don't know what to say. I'm so proud to represent the biggest club in Tanzania. So many times against a great rival. I could ask you for better than this victory with a goal. We are proud our service and we hope to do better in all future events, and that gives us confidence. It feels good to win this kind of match." Akaeka maemoji ya kopa ya kijani na njano, halafu akamalizia go Yanga. Mwisho kabisa akaandika mwananchi, akaeka emoji ya kushukuru na emoji nyingine ni kuonyesha kama mapambano yaendelee. Mbali na hivyo, kuna watu ambao wamekuja kucomment kwa kile ambacho wamekiandika na kukiposti. Miongoni mwa watu hao ni pamoja na rais wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said, ameandika kwamba "We are proud of you Pacome Zouzoua." Pacome naye akaja kujibu kwa kopa ya alama nyekundu na kuweka emoji ya mikono kwamba yani engineer uko vizuri. Lakini pia mbali na engineer, kuna watu ambao ni wadau wa soka na ni mashabiki wa Young Africans wameandika kwamba kama unamkubali Pacome kuwa hakuna wa kulinganishana naye hapa Bongo, basi gonga likes za kutosha. Usiongee chochote Pacome, dhambi zako tutampa Kibu Dennis. Huyu anasema umekuja kumaliza vikelele vya Chama mwenetu, huna baya. Huyu mwingine anasema huyo wa nyuma yako anafanya kazi gani inayomuingizia kipato? Nyuma ya Pacome ni mchezaji ambaye anachezea klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chama, ndiye ambaye anazungumziwa na mwanasoka huyu. Lakini huyu anasema sasa kwa nini utumie picha ukiwa na Chama? Lakini huyu Jeni Mlambo yeye anasema msimu huu ukiisha tutakuuza Real Madrid. Huyu mwingine anasema dhambi zako Saido atazibeba, ole wako ukatae. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao wamekuja kucomment kwenye kile ambacho wamekiposti Pacome Zouzoua, pamoja na caption ndefu ambayo ameonyesha kushukuru kwa kile ambacho wamekipata kama timu. Mimi naitwa Betha Mswaga. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Manara TV, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama kengele nyekundu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za kimichezo.